Na mtazamaji, takriban familia 3,000 huenda zikakosa chakula katika muda wa mwaka mmoja ujao baada ya hifadhi za wanyamapori walizokuwa wakitegemea kujikimu maishani kufungwa kutokana na athari za COVID-19. Kwa habari hizi na zingine, huu hapa mkusanyiko wa habari za kaunti.
Takriban familia 3,000 huenda zikakosa chakula katika muda wa mwaka mmoja ujao baada ya hifadhi za wanyamapori walizokuwa wakitegemea kujikimu maishani kufungwa kwa sababu ya athari za janga la COVID-19. Wakazi ambao wamekuwa wakitegemea mapato kutoka kwa hifadhi ya wanyamapori ya Nashulai inayopangana na mbuga ya kitaifa ya wanyamapori ya Masai Mara sasa wanaitaka serikali iwasaidie.
Sasa vile wazungu wamerudi kwao kwa ajili ya corona, huwa sisi sasa tukateseka. Kwa ajili wazungu wanakujanga kuangalia wanyama huko pori, sasa ndio tunapatanga pesa.
Kwingineko, mbunge wa Jomvu Badi Twalib amepongeza hatua ya serikali ya kitaifa ya kuongeza muda wa mpango wa kazi mtaani. Badi amesema mpango huo unanufaisha pakubwa vijana wasiokuwa na ajira katika eneo la Pwani.
Ugonjwa wa korona umetupatia challenge kubwa sana kama wananchi katika sehemu yetu ya Kenya.
Na katika kaunti ya Machakos, wadau kadhaa wa sekta ya ujenzi wa nyumba wameipongeza hatua ya serikali ya kuanzisha mfumo wa kidijitali wa utoaji hati za kumiliki mashamba humo nchini.
Walituondolea malipo nyingi na mambo mingi ambayo inasumbua kwa registries za mashamba, na ndio maana leo tumeweza kupata title 550.
Wakati huo huo, tawi la Kiambu la chama cha kitaifa cha walimu KNUT limelaani pendekezo la kurejesha adabu ya kuwachapa viboko wanafunzi wa shule za sekondari na za msingi. Katibu mkuu wa tawi hilo Clement Gicharu alisema adabu hiyo itaibua chuki kati ya wanafunzi na walimu. Kwingineko, gavana wa kaunti ya Kiambu Dr. James Nyoro amesema atahakikisha serikali yake imeziba mianya yote iliyo katika ukusanyaji ushuru wa kaunti hiyo. Gavana Nyoro aliyekuwa akiongea alipokabidhi vifaa vya kazi kwa idara ya mazingira alisema matimbo ya mawe ni mojawapo wa sehemu zenye ushuru mwingi ambao huenda mifukoni mwa watu binafsi. Huko Embu, wakazi na wahudumu wa bodaboda wamelalamikia visa vya ukosefu wa usalama baada ya mwili wa mhudumu mmoja wa bodaboda aliyekuwa ametoweka kupatikana na pikipiki yake bado haijapatikana. Wakazi hao wamesema majambazi wengi wamehamia sehemu za mashambani kutoka mijini ambako maafisa wa usalama wako macho.
Wao wanazunguka kila mahali, wanaangalia kila mahali. Si ati kukaa tauni ati huko ndo kuna ati wanaangalia mambo ya kafyu. Kafyu si ati imewekwa tauni peke yake.
Irene Mchuma Udim, Darubini ya Channel 1.